Atarudi.
Naam, naam. Da.
Alafu kijana wangu unasemaje?
Mzee umeeleweka.
Ha?
Umeeleweka sana.
Au unaona atarudi? Arudi.
Arudi.
Omi,
Arudi.
Naam.
tuna vijana wa kiume afu tuna wake zetu wanaendelea kuzaa, sio?
Ndio.
Kama sio lugha mbaya kusema kuzaa.
Kujifungua.
Kujifungua, sio? Da, vitu vimekuwa vingi sana siku hizi.
Tunatumia tafsida.
Tafsida, sio?
Namba ndugu yangu.
Sasa basi nafikiri kuna haja ya kuwaelekeza haya mambo ili maisha yawe mepesi, kwa sababu nilikuwa namueleza Omi mzee, hapa town hospitali za private zinaongoza kwa kufanya operation kuliko hata za government
Kwa mjini.
kwa mjini. Yaani ukimpeleka mjamzito hospitali private, unajua kisu ni 400,000 na kuanzia 400,000 na kuendelea operation, gharama ya operation.
Gharama.
Kwa hiyo ukimpeleka ni dama tu ashapata operation, dama ashapata operation. Hii nayo inanikata sana hii. Wewe unaionaje
Maana yake ni kwamba unazungumzia wanafanya biashara sasa, kwamba inawezekana mgonjwa ana uhitaji wa kufanyiwa operation, lakini kwa sababu ni kiwango cha pesa ambacho kinaingia katika ofisi, basi inawezekana labda tuangalie pia kuna umuhimu wa familia wake zetu kutumia zaidi hospitali za government, ili kuepukana na hiyo, maana wao watakuwa wanafanya biashara lakini huyu anapata maumivu.
biashara ya? Naam. Naam, naam. Naam, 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 naam. Naam, naam.
Kwa hiyo hili nalo pia ni la kupeana elimu.
Ya kupeana elimu kweli kweli. Unajua mzee, nimeona kwa wajawazito.
Haiwezekani. Ndio.
Yaani zaidi kwa wajawazito.
Ndio.
Mtu anaenda pale labda mfano ukiwa kwenye hospitali ya serikali, mgonjwa anafika hospitali, nani mjamzito anafika hospitali anaambiwa bwana uchungu wako wewe bado subiri mpaka kesho muda fulani. Inasubiri hadi kesho. Bado subiri masaa matatu, inasubiri baadaye anajifungua. Lakini ukienda private moja kwa moja umekaa leo, itabidi tukufanyie operation, sijui mtoto amekuwa hivi, imekuwa hivi, operation. Na ile flow ya watu kufanyiwa operation inakuwa kubwa sana. Yaani watu kufanyiwa operation, anayekuja operation, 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 operation. Umeona? Kwa government kama wanavyosema wana dharau, nakubali. Wana ule mtindo wa kuchukulia vitu poa na vitu kama hivyo. Lakini kwenye swala la ujauzito, swala la kujifungua, nafikiri government kuna operation chache kuliko private. Private operation nyingi sana. Nyingi.
Sasa labda nikuulize swali.
Naam.
Wewe unamlaumu nani hapo katika hao?
Hapa nikirudi kwenye hoja yangu ya msingi ya kwamba vijijini kunakuwa na operation chache kuliko mjini, na kuwa na kuunga mkono yale aliyosema kuhusu maadili.
Ndio.
Maadili yameporomoka. Hata ukiangalia kasi ya watoto kule, usimame mlangoni, nini nini, yeah, usikae mlangoni, vyakula na vitu kama hivyo, hiyo nakubali.
Usikae mlangoni.
Lakini pia nikija kwenye mjini nakubaliana na wewe mzee wangu kwamba wahudumu wa hospitali za serikali wana changamoto ya mapokezi ya wagonjwa. Lakini ikija kwenye swala la ujauzito na kujifungua, ninaomba ufuatilie. Najua mzee sasa hivi umri wako sasa hivi sio wa kwenda kule tena. Yaani mke nani bibi hawezi kwenda kule, watoto wana maisha yao na vitu kama hivyo, ndio maana hii kitu inakuwa huwezi ukawa unaijua sana. Lakini sisi tuna changamoto hiyo mzee wangu. Nafikiri kwa wakati uliopo, kwa wakati wako uliobaki, tungesaidiana kwenye kuelimisha moja moja kama hivyo kuhusu utamaduni.
Ukweli ni hivi, kama nilivyozungumza mwanzo, kule hospitali zetu za hizi nini government hospital zina changamoto wale wahudumu manesi.
Naam. Ndio. Ndio.
Sisemi wote, wapo kweli manesi ambao wametoka makwao kweli, wana heshima, wana adabu, lakini wale wachache wanaokuwa msege mnege ndio wanaharibia ile sifa mpaka hawa ambao wana tabia nzuri.
Naam. Ndio. Ndio, ndio, ni kweli. Ni kweli.
Hawezi kuwa yeye basi mwenye tabia nzuri shift zote, asubuhi, mchana, jioni, anaingia yeye. Lazima wanabadilishana wale shift.
Ni kweli.
Shift nyingine wanaingia wengine, akili zao kidogo zinakuwa Waweza kuitwa apigwa kelele mgonjwa pengine au na bwana imekuwa sasa hatulali. Wewe umeingia night shift kuja kulala, kuja kuhudumia wagonjwa.
Malalamiko hayo yapo sana, wala sio siri.
Naam, ni kweli, ni kweli.
Hayo yapo sana.
Ni kweli. Mzee wangu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Ndio.
Unajua tumekutana tu hapa nisicheleweshe. Mwenyewe nataka niingie private rooms kuko huru.
Sawa.
Yeah, kuko free.
Haina noma. Mimi naingia zangu private room, sijui kama wewe unaingiaga. Lakini scrub naamini uoga wanafanya, sio?
Kwanza hapo sija kuelewa, ukiniambia private room sijui unamaanisha nini.
Oh, private.
Maana nisije nikasema ndio, nikaingia nikakuta vitu vya ajabu, wale ndugu zetu wanasema nikakuta virozo huko, nikabaki na shangaa.
Naam, naam.
Kweli eh? Hebu nifafanue kwa private room maana
Mzee, nikusaidie, private room ni chumba cha kufanya massage, scrubbing, lakini ukiwa katika hali ya peke yako wewe na anayekuhudumia, sio kama hivi general.
Yeah. Naam.
Ni sehemu ambayo ni ya wewe na anayekuhudumia.
Naam.
Kwa ni chumba special. Kwa hiyo ukishamaliza kuhudumiwa hapa, kunyolewa, unakaribishwa, unaingia, ambapo huko ndo utasafishwa nywele baada ya kunyolewa, kila kitu.
Naam.
Kwa hiyo karibu sana, siku nyingine inabidi uwe sasa na wewe unaingia.
Naam.
Inshallah khair. Inshallah. Haya ndio hivyo, kutembea ni kusoma.
Ndio.
Naam, kutembea ni kusoma.
Zamani kulikuwa kuna wale wazee kina Abdullah Diwani, kuna nani huyu Athman Alfani alikuwa anasoma mashairi na nini.
Naam.
Kulikuwa kuna hoja fulani iliendelea muda mrefu sana kuhusu neno mshenzi.
Ndio. Kuhusu neno mshenzi.
Mshenzi. Anasema mshenzi ni mtu wa aina gani?
Naam.
Basi kila mmoja alikuwa anasema anavyoelewa, kila mmoja anasema anavyoelewa. Lakini kuna siku moja bwana mmoja alizungumza kitu mpaka nitakufa hicho kitu nimetia akilini mwangu na kitu akilinifaa.
Ndio, ndio.
Wote walikuwa wanajibu wanavyojua. Ile mjadala uliendelea muda mrefu sana, kama mwaka au zaidi ya mwaka.
Naam.
Yule bwana mmoja alisema, bwana, mshenzi yupo na mshenzi hayupo.
Naam.
Akaulizwa unamaanisha nini? Anasema kila mmoja anapokuwa kwao mambo anayoyafanya ni ya kiungwana pale, lakini anapotoka pale akaenda kwenye mji wa watu wengine, mambo yakifanya yale ya kwao kule hayapo, kule anaitwa mshenzi.
Naam.
Angalia mshenzi atufanya mambo ya kijingajinga sio kwa na maana, wakati mambo yale wanafanya kule kwao ndio wanaofanya na ni ya maana.
Naam. Na ni ya maana.
Sasa ukienda kwa wenzako ukifanya mambo kama yale ambayo wale hawayafanyi, wewe ndio unakuwa mshenzi.
Naam.
Na wale waungwana wa kule akija kwenu akifanya yale mambo, hivi shenzi latoka wapi hili bwana eh? Sasa basi inakuwa namna hiyo. Huyo mshenzi yupo na mshenzi hayupo.
Naam, naam.
Eh?
Kwa kumbe mshenzi sio tusi kubwa.
Mshenzi sio tusi. Nani anasema mshenzi tusi? Ndio maana nyinyi vijana siku hizi mna matatizo. Mshenzi sio tusi. Eh? Mshenzi ni yule mtu anayefanya mambo yanayokwenda kinyume na sehemu ile, ndiyo mshenzi, sio tusi hilo.
Naam, naam.
Mimi nipe mshenzi mara 100.
Ukifanya mambo kinyume na maadili,
Ndio hiyo kwamba maadili ni utaratibu ambao watu wamekubaliana kwenye eneo husika.
unaweza ukafanya mambo ambayo upande mwingine wenzio hawayafanyi, lakini yakawa ni ya maadili.
Yeah. Ndio.
Lakini kuna mambo ambayo unaweza ukayafanya ni sio ya maadili.
Nakubali.
Huwezi kuwa mshenzi,
Sasa inategemea. Tumezungumza, mshenzi ni yule anayefanya mambo ambayo sehemu ile aliyokwenda ama sehemu ile ambayo yupo hayafanywi yale mambo.
lakini akiwa na ya maadili anayafanya kweli, na pale hayafanyi, lakini kafanya yaliyokuwa na maadili
Maadili ya wapi sasa? Ya huko kwenu ulikotoka?
kwao.
Ni ya kwenu ulikotoka sasa, huko hayafanywi, hawayajui, hawayaelewi.
Kwa mfano mzee wangu, kwa mfano uvutaji wa sigara kwa Tanzania na Afrika nzima, uvutaji wa sigara kwenye eneo la watu ni kinyume na maadili.
Ndio.
Lakini ukienda Uchina, uvutaji wa sigara ni sio kinyume na maadili. Ila yeye akija huku akivuta hadharani ni kinyume na maadili. Kwa hiyo nafikiri ni ushenzi. Huu mshenzi wapi? Ah, China washenzi washenzi sana. Unasikia kama hivyo kwamba kaja ya kuvuta sigara sio. Nashindwa kutolea mfano mwingine.
Kikwao sio, yani sio vibaya, lakini kikwetu na nchi nyingine nyingi mpaka za Ulaya nyingine, na kila mahali kama hapo wameweka pale, wametupa pale, wameweka box pale, utupe vipande vya sigara wapi, kwa maana yani Hapana.
Yeah. Naam.
Mwingine afya yake anajua mwenyewe, wewe unamdhuru, unamwathiri. Kwa hiyo bwana, usifanye hivyo.
Ni kweli.
When you go to Rome, you do just like how Romans does. Unaona? Ukienda hapo mkono zako Roma huko au mkono Ufaransa, wakuta wenyewe wamevua nguo zote na wanatembea na vichupi. Wewe itakubidi wewe uvue shati lako na utembee na kichupi na wewe ili ulingane na wale moyo wote. So usilete ushenzi wako hizo suti za nini.
Usilete ushenzi wako sisi zaidi.
Usiku ukipanda ndege kurudi kwenu wewe ndio uvaa majoho yako na nini.
Naam, ni kweli. Ngoja niende. Mzee, mimi nakushukuru sana.
Bana, mimi nashukuru sana, ila tunayo mengine ya kuzungumza, ila muda hauturuhusu.
Naam. Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Siku itafika, tutakuja tutazungumza inshallah.
Kweli. Siku moja nitakuja Kichangani, tutapata chakula pale. Nakumbuka una kobe pale mzee.
Wengi tu.
Nitakuja kula kobe pale.
Haina tabu.
Na dini inaruhusu eh?
Ni wewe matakwa yako. Kuna vitu vingi dini bana inakuwa ina nini, lakini sasa watu na tatizo.
Tutakula mzee, haina shida.
Tunaambiwa pambare tusile, sijui nini tusile, lakini watu wana
Mzee, kuna watu wanaua hizi dhambi za kambale ndogo ndogo sana. Yaani Mungu aache kushughulika na mtu ameteka meli.